Jambo na karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel. Na katika somo hili la 10 tutaangalia katika kichwa kinachosema utume kwa ambao hawajafikiwa, sehemu ya kwanza. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Asante kwa kutupatia wasaa huu, muda huu tunapojifunza neno lako katika mwongozo wa kujifunza Biblia katika somo hili la 10. Fungua akili zetu tuweze tukaelewa ni nini ambacho unahitaji tujifunze, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Matendo 17 fungu la 24, nalo limeandikwa: Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye ni Bwana wa mbingu na nchi, wala hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu. Juma hili tutaangalia sana juu ya Paulo na safari yake ya kuelekea kule Athene. Huko alikutana na watu ambao walikuwa hawamjui Yesu na wengine walikuwa wanamjua lakini wanafundisha au wana mtazamo tofauti kidogo. Na huko kulikuwa na sanamu nyingi sana. Paulo anashangazwa baada ya kufika na kushangaa watu wana sanamu nyingi kiasi kile. Hivyo inabidi abadilishe mtazamo wake na namna yote ya kuhubiri, namna yote ya kufikisha ujumbe wake kwa hawa watu. Na tutakuwa na mada kadhaa hapa ambazo tutazipitia, na mada ya kwanza ni njia mpya za kufikiri, lakini pia njia mpya za kuhubiri, lakini pia tutaangalia jinsi gani tunavyoweza kuwahubiria wasio wa Kristo. Tukianza na njia mpya za kufikiri, nahitaji tusome katika kitabu cha Matendo 17 fungu la 16. Neno la Mungu limeandikwa: Paulo alipokuwa akiwasubiri huko Athene, alifadhaika sana kuona kwamba mji ulikuwa umejaa sanamu. Sasa Paulo anaingia katika mji wa Athene. Ghafla anakutana na sanamu za kila aina, sanamu nyingi sana ambazo watu wa Athene walikuwa nazo. Na cha ajabu zaidi, watu wa Athene walikuwa ni watu ambao walikuwa na uelewa mkubwa, yani walikuwa ni watu ambao wameendelea katika usomi, wamesoma sana, wengi walikuwa ni wasomi. Hivyo basi Paulo anafika na kushangazwa na sanamu nyingi, na hata akifikisha ujumbe watamuuliza juu ya kuhusu kisomo. Ndiyo Paulo alisoma, lakini wangemuuliza kuhusu hayo. Hayo yote yalikuwa yanampatia changamoto na mfadhaiko huyu Paulo. Na hivyo basi ilimpasa kufikiri upya namna gani atafikisha ujumbe wake kwa hawa watu wa Athene. Na ni tofauti kabisa na alivyokuwa akifikisha kwa Yerusalemu na kwa Wayahudi kule. Huku ni namna nyingine kabisa ya kufikisha ujumbe aliyopaswa kutumia. Lakini pia kuna njia mpya za kuhubiri. Katika njia mpya za kuhubiri, tunamuona kule Yerusalemu na maeneo ya Wayahudi alikuwa anaingia katika masinagogi na anahubiri na kuwaeleza hivyo. Lakini huku kwa hawa watu wa Athene ilimbidi abadilishe njia nyingine ya kuhubiri, kwa sababu watu wa Athene walikuwa wamegubikwa na filosofia na ujuzi mbalimbali. Ilimbidi asimame katika mabarabara na katika mawanja kuhubiri na kuwaeleza, na sio kama mhubiri wa Injili, bali kama mwanafilosofia aliyetakiwa kusimama na kuwafikishia filosofia yake ambayo ndani yake ilikuwa imebeba Injili. Alipohubiri na kuwavuta watu wa Athene, wengi walichanganyikiwa na kushindwa kuelewa alichokuwa anakimaanisha hasa, kwa sababu kilikuwa hakiendani kabisa na mwelekeo na ujuzi wao waliokuwa nao. Roho wa Mungu alimwezesha huyu Paulo kuwasoma vizuri hawa watu na kuweza kutumia njia hii ili kufikisha ujumbe kwao kinaganaga. Lakini mada nyingine ambayo nahitaji tuzungumzie ni namna ya kuwafikia watu wasio wa Kristo. Tumekuwa tukiona watu wengi wakienda kuwahubiria watu wasio wa Kristo, lakini wanawasema vibaya, wanawadharau, wanawaona kama hawafai, wanaona kama ni watu wasiostahili katika jamii. Lakini Paulo anaonyesha mfano tofauti ambavyo anaenda kuongea nao hawa watu wa Athene. Kwanza anawasifu.
Lakini pia aliwaheshimu, na cha ajabu zaidi alitumia nafasi zilizokuwa za kawaida. Hakuhitaji nafasi kubwa ili kuongea nao, alitumia nafasi tu za kawaida. Lakini pia hakudharau au hakuwakashifu ule ujinga aliyouona katika Athene. Lakini hayo yote alitumia, na kwa kufanya hivi aliweza kuwapata watu wengi sana, tofauti na sisi au tofauti na watu kwa siku hizi wanavyofanya. Wanakashifu watu, wanawasema vibaya, wanaona kama hawana kitu chochote ambacho ni cha muhimu katika kile wanachokiamini. Paulo alioanisha usemi wake na usemi wa hawa wa Athene. Kivipi? Kuna mambo ambayo sehemu yoyote watu wawili, watu wa jamii tofauti au Wakristo na wasio Wakristo wanaoana. Ni ngumu kwamba kuna mambo ambayo Wakristo na wasio Wakristo wanaendana. Hayo basi yapasa kuwa ndio mlango wa kuingilia katika kuongea nao na kuwaeleza juu ya namna ya kufanya. Paulo alitumia hizi nafasi kuwaingilia hawa Wathene kwa yale mambo ambayo walikuwa wakiendana, basi alikuwa anaingia katika hayo, na baadaye wanafika katika pointi ambapo inabidi awaeleze ukweli, lakini akiwa ametoka nao mbali sana. Jambo kubwa ni kwamba unapofika katika maeneo kama haya, wakati wote sio rahisi. Kunahitaji moyo, kunahitaji nguvu, kunahitaji kujikana nafsi. Kwa mfano Paulo, kuna watu waliomcheka, kuna watu waliomdharau, kuna watu walimuona kama anafanya nini hapa, mbona kama hatumwelewi, mbona kama anatuchanganya. Kwa Kiswahili cha siku hizi vijana wanasema anatuzingua, vitu kama hivyo. Lakini Paulo alishikilia kile alichokuwa nacho. Jambo kubwa ni kwamba sehemu yoyote ambayo utahitaji kupeleka ujumbe ni lazima uhakikishe kwamba unamwakilisha Kristo. Haijalishi utaenda taratibu kiasi gani, lakini kwa uhakika hakikisha unamwakilisha Kristo kwa hao watu. Kuna maneno ambayo Mama Ellen White ameandika katika kitabu cha Evangelism ukurasa wa 70. Ameandika hivi: njia mpya lazima zianzishwe. Watu wa Mungu lazima waamke kwa mahitaji ya wakati wanapoishi. Mungu ana watu ambao atawaita katika utumishi wake, watu ambao hawataendeleza kazi hiyo kwa njia isiyo na uhai ambayo imeendelezwa zamani. Katika miji yetu mikubwa, ujumbe unapaswa kutoka kama taa inayowaka. Mungu atawainua watendakazi kwa kazi hii, na malaika wake watawatangulia. Mtu yeyote asizuie hawa watu wa kuteuliwa na Mungu. Usiwazuie. Mungu amewapa kazi yao. Wacha ujumbe utolewe kwa nguvu nyingi sana, ili wasikiaji wasadikishwe. Tunaelekea katika siku za mwisho na hata sasa zimeshawadia. Njia za kupeleka ujumbe ni lazima zibadilishwe. Udijitali tulionao ni lazima utumike kuhakikisha kwamba watu wanafikiwa wengi sana. Ni lazima tuhakikishe kwamba watu wengi wanafikiwa kupitia vitabu, kupitia social media, kupitia mitandao ya kijamii kimaana yake, lakini pia kupitia television. Hakikisha watu tunajihusisha katika njia tofauti tofauti, tofauti na zile ambazo zilitumika katika miaka 1800, bali sasa yatupasa tupate njia mpya za kupeleka utume. Kwa kufanya hivyo, basi tutaharakisha ujio wa Kristo mara ya pili, na hakika Bwana atarejea na ujira wake mkononi. Mungu akubariki sana. Hili ndilo somo katika juma hili, na ulikuwa nami Baraka Tossy mpaka juma lijalo tena. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa umetupatia wasaa huu wa kujifunza neno lako na kujifunza ni namna gani tunahitaji kufanya utume wetu katika kipindi hiki cha mwisho. Tubadilishe, badilisha mawazo yetu, badilisha mtazamo wetu, tuwezeshe tufanye kazi yako kwa nguvu zote. Katika jina la Yesu Kristo, amina.
Ndugu mpenzi mtazamaji, naitwa Baraka Tossy. Ikiwa unabarikiwa na vipindi hivi kutoka hapa Tossy Media Channel, ni kusii hakikisha una subscribe, lakini pia una like, una share na kucomment, na kisha kumbuka kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe fupi pindi pale tunapoleta video yoyote katika channel yetu hii. Mungu akubariki, naamini utabarikiwa.